Nikualike mtazamaji katika mjadala. Mimi ni Samson Charles. Kila siku za Jumatatu huwa unakuwa na mijadala ya kijamii zaidi, tukielimishana masuala ya hapa na pale ambayo yanahusu jamii. Hii leo tutakuwa tukijadili jinsi ya kuzuia baadhi ya matatizo ya kiafya yanayotokea uzeeni. Kuna namna gani ambavyo unaweza ukazuia baadhi ya matatizo ya kiafya ambayo ukifika mzee uzeeni huko huwa yanatokea. Mara nyingi utakuta mtu akishafika mzee akianza kuumwa, watu wanasema bwana, mambo ya kizee, anaumwa uzee, sijui pressure, miguu imevimba, mgongo na kadhalika. Haya masuala yanazuilika tukiwa vijana, tunaweza tukawekeza afya, tukifika uzeeni tuendelee kula bata, tusiumwe ama tuumwe kidogo. Hapa nipo na Dr. Alex Msoka. Huyu ni daktari wa magonjwa ya binadamu. Karibu sana Dr. Msoka. Asante sana kwa kufika.
Asante sana, asante sana.
Unajua umri wa kuishi kwa mujibu wa tafiti za hivi karibuni hapa Tanzania umeongezeka, wanawake wakiishi zaidi kuliko wanaume. Miaka siwezi nikaweka figa kamili, lakini ni zaidi ya miaka 60. Hiyo ni kusema kwamba inatakiwa tuanze kujipanga katika uwekezaji wa afya.
Yes, kwanza kabla ya kusema mengi, nianze kwa kusema kwamba tunavyosema mzee tunamaanisha nini? Au tunasema safari ya uzee tunamaanisha nini? Mzee ni mtu yoyote ambaye ni mwanadamu ambaye katika tafiti nyingi zimeangalia sehemu nyingi sana kuona namna ya kuweza kusema uzee unaanzia wapi. Kuna baadhi ya watu wamesema uzee unaanzia kati ya miaka 50 mpaka 55. Wengine wakisema uzee unaanzia miaka 60 kutokana na ile kipindi cha pensheni na watu kustaafu. Lakini wengine wakasema hapana, uzee unaanzia miaka 65. Lakini wengine wakasema mbali zaidi, wakasema tuseme safari ya uzee ambao kwa wanawake inaanzia miaka 45 mpaka 55, kwa wanaume inaanzia miaka 55 mpaka 65. Lakini na sasa kwa sasa hivi na tunavyoangalia kwa nchi yetu, tunaangalia miaka 60 ambayo ni kiwango kimependekezwa na Umoja wa Mataifa kwamba miaka 60 ndio umri wa mzee.
Okay. Okay.
Kusema huyu ni mzee ana miaka 60.
Aha, sawa sawa. Kwa hiyo tukiwa na mantiki kwamba kuanzia umri huo sasa kuna masuala kadha wa kadha, kwa sababu ndio umri watu wanaanza kusheki kiafya, wanaanza kuyumba kiafya.
Tunapozungumzia safari ya uzee, miaka 60 ndio kipindi haswa watu wengi na wazee wengi wanaanza kupata matatizo yale matatizo ya uzeeni. Lakini haya matatizo ya uzeeni ni sababu matatizo ya kiafya mengi ni kwa sababu ya uwekezaji mbovu wa mapema, ile future investment ili ya akiwa kijana, kutokana na lifestyle, mfumo wa maisha ukiwa kijana, vijana kuvuta sigara, kunywa pombe, kutumia madawa ya kulevya, kutokufanya mazoezi, kuishi maisha yenye stress, tunasema yenye msongo wa mawazo mkubwa sana, kutaka mafanikio makubwa sana, umeona.
Wakati mtu akiwa kijana. Msongo wa mawazo.
Lakini pia kuwa na magonjwa, kupata magonjwa kama magonjwa mengi ya kupunguzwa kwa kinga mwilini kama ukimwi, kupata safari ya kuishi maisha ambayo yanaweza kupelekea kupata kisukari, lakini pia shinikizo la damu, pia na magonjwa kama saratani ambayo unaweza kupata kwa sababu ya kuvuta sigara na matumizi ya pombe kwa muda mrefu. Lakini pia na kuweka vitu kama tattoo, ambao vijana wako wanaweka tattoo zile wanachora mwili mzima, mara nyingi zinawapelekea kupata saratani, kupata homa ya bisi, hepatitis tunasema, ambayo inakuja kuwasumbua sana uzeeni na inakuwa vigumu sana kuweza kufanya matibabu. Kwa uwekezaji bora wa afya katika ujana inakupelekea kwenye safari nzuri sana ya afya uzeeni.
Kwenye tatuu kuna vijana wamewakuna. Vijana sasa hivi kiukweli wanapiga tatuu. Mimi mwenyewe nusu nusu nipige hivi.
Yeah.
Lakini hebu ufafanulie.
Okay, tattoo watu wamefanya tafiti na kuona kwamba unapofanya tattoo zile ni unatumia kemikali. Kwa hiyo kemikali zile zinaathiri ngozi. Lakini pia wanapofanya tattoo na wanavozeka zile tattoo, mara nyingi sana wale ni watu ambao wanajihusisha sana utumiaji wa sindano za kudunga, lakini pia na mambo mengine yanayohusiana na madawa ya kulevya.
Ukiwa na maana kwamba uzeeni atakuwaje? Kwa sababu mtu tunamwona mtu anapendeza
Okay, uzeeni kitu cha kwanza anaweza kuwa na saratani ya ngozi. Kuna uwezekano mkubwa sana tukakutana na saratani ya ngozi.
ambayo hawezi akaipata ujanani.
Sio kwa sababu inachukua miaka mingi sana kutoka kwenye hatua ya mwanzo ya Kupata saratani mpaka hatua ya mwisho ya kuiona ile saratani inavyomwathiri mtu sasa, kwamba inaenda kwenye sehemu mbalimbali za mwili. Lakini pia kupata kitu wanaita hepatitis, homa ya ini, ambayo homa ya ini ukipata ujanani inaweza kuchukua hata miaka 10 au hata miaka 20, unaweza ukaiona sasa imetokezea homa ya ini, na kipindi ni mzee, na matibabu pekee ni kubadilisha lile ini, na gharama ya kubadilisha ini huwezi, na hata kumpata mtu ambaye atakupa ini hakuna pia. Kwa hiyo uzee wako unakuwa umeenda vibaya kwa sababu ya uwekezaji mbovu ujanani.
Okay, sawa.
Yeah.
Sasa cha msingi, hem kuja tuende mapumziko, alafu tukirudi huenda tukajuzana sasa uwekeze wapi kiafya ili usije kupata matatizo makubwa sana huko uzeeni. Sasa utilie mkazo. Tunarudi. E bwana, asante sana kama upo maeneo ya Tunduru na unafuatilia Hotmix ya EATV. Ni namna gani tuwekeze kwenye afya ili huko uzeeni huko tusije tukasumbuka. Sasa kuna masuala ya msingi Dr. Alex lazima watu waelewe. Karibu.
Yes. Okay. Tunapozungumza matatizo ya uzee, kuna matatizo ambayo kwa sasa kwa Tanzania sasa kuanzia level ya nchi katika hospitali kubwa za nchi zimekuwa zikijitahidi kuweka jitihada na serikali kuweka jitihada kuhakikisha kwamba yale matatizo wanaweza kuyatatua at least kwa wazee. Kuna tatizo kubwa kwa wanaume wengi, tatizo la saratani ya tezi dume ambayo ni kitu ambacho watu wengi walikuwa hawakifuatilii na watu wengi walikuwa hawatilii mkazo, lakini mpaka juzi juzi kampeni ilianza kwa sababu ya Rais Kikwete alipata matibabu kidogo nchini Marekani, lakini ni tatizo kubwa na ukifika Muhimbili wodi nzima unakuta imejaa watu wengi sana ambao wana matatizo ya tezi dume. Ni tatizo ambalo kwenye safari ya uzee unaweza ukaanza kufanya tathmini ya kwenda hospitali na kuweza kumuuliza daktari kwamba unataka upimwe chembe chembe za tezi dume zimefika katika level gani, na kuweza kujua kwamba kama tezi yako imekuwa kubwa, kwa kuweza kujua kwamba wanaweza kufanya taratibu nyingi za kutoa dawa ili kuzuia zile kemikali ambazo ni hormone ambazo zinachochea tezi zile kuwa kubwa.
Kwa umri tulionao twende hospitali sasa hivi kwa sisi wanaume.
Yes, hapana, hapana. Kwa Wamarekani wao kuanzia umri wa miaka 40 wanakuwa wanaenda hospitali kucheki mpaka hapo watakapoambiwa sasa tatizo hilo wewe huna.
Yeah. Okay.
Lakini kwa upande wa Uingereza wameongeza kidogo na miaka 45 wanaenda. Kwa sisi wa Tanzania tunaweza tukatengeneza standard yetu kwamba tukasema kuanzia watu wa miaka 40 au 45 waanze kwenda hospitali kuweza kucheki tatizo la tezi dume, kwa sababu kwanza ni tatizo rahisi, wataalamu wa afya wanalifahamu, ni rahisi kuweza kulizuia, ni rahisi kuweza kulitibu kabla halijafika mbali.
Kwa kukutana nalo uzeeni hilo ni balaa.
Yes, linasumbua sana watu wengi kwa sababu linasambaa kwenye mifupa, unakuwa na maumivu makali sana ya mifupa. Pili, inasambaa kwenye kifua, kwa unashindwa kupumua, kwa mwisho wa siku uwezekano mkubwa sana wa kufa. Inaathiri mifumo yote ya choo, kwa choo kinakuwa kinatoka tu na mkojo unakuwa unatoka tu. Kwa hiyo ni unaweza kuona adha ambayo unaipata uzeeni kwa sababu ya kupata tezi dume, unashindwa kutembea kabisa, kupoteza fahamu kabisa ya miguu. Kwa hiyo inaonekana ni tatizo kubwa sana.
Sawa. Twende kwa wazee wa kike au walikuwa wazee wa kiume
Wazee wa kike wengi sana, wazee wa kike kutokana na maisha pia sio ya uwekezaji mzuri katika usichana wao kwenye afya, wamejikuta wanakutana na matatizo ya uvimbe katika shingo ya kizazi ambao ni tatizo kubwa sana kwa wanawake wengi sana, na sasa inahusianishwa na kutokuwa wasafi, kutokuwa na usafi ambapo ni kitu cha kawaida, umeona.
kwenye afya.
Lakini pia na inahusisha na mambo mengi sana zaidi, ila usafi ukiunganisha zaidi, kwa sababu nchi maskini nyingi ndio zilikuwa zina hili tatizo. Kwa hiyo ukiwekeza katika usafi, ukafanya tathmini au unaita screening katika umri wa udogo, unaweza ukatoa chanjo, kwa sababu sasa hivi nchi zote Marekani, Uingereza na nchi kubwa nyingi sana na nchi zingine za Afrika kama South Africa pamoja na Misri wamekuwa wakitoa chanjo Sana. Nadhani pia Tanzania pia wameanza kufanya screen, nadhani pia chanjo inaweza ikawa ishawasili nchini. Kwa hiyo nadhani ni vitu ambavyo kama serikali, lakini pia wadau wa afya, lakini pia kina mama ambao ndio wazazi wetu, inabidi waangalie tatizo wakiwa wadogo, kwa wasichana wadogo kwa sasa hivi ni vizuri wajipange waweze kupata chanjo na nini.
Wajipange huko mbele.
Pia kitu kingine ni saratani ya matiti. Hii imekuwa kubwa sana kwa sababu watu wengi sana wanapata, na shida zaidi ni kwamba wengi wanakuja kugundulika wakiwa katika ile hatua ya mwisho. Kwa hiyo huwezi kufanya chochote kama daktari, unakuta saratani imeshasambaa, iko kwenye kifua, kwenye mifupa, au nyingine zinaenda kwenye ubongo. Kwa hiyo sio rahisi kufanya chochote. Kikubwa ni kutoa matibabu ya mwishoni mwishoni kama ya kumsindikiza. Kwa hiyo unaweza kukuta tunapoteza kina mama wengi ambao ni bibi zetu kwa sababu ya uwekezaji mbovu wa kipindi cha usichana wao.
Sasa.
Kwa hiyo mimi nadhani kilichokosekana ni elimu tu, na watu wengi wako vijijini. Kwa kikubwa ni kuboresha elimu.
Sawa sawa.
Ya, lakini pia kuna matatizo ambayo tunasema pia yapo kwa sehemu zote mbili. Sehemu zote mbili, kwa wanawake, kwa wanaume. Kwa sababu kwa wanaume mfano tunasema tezi dume ni mambo ya kemikali hormone, lakini pia hata saratani ya shingo ya kizazi, lakini pia saratani ya nani nyingi zinahusianishwa, lakini pia na saratani zingine ambazo ziko kwa wanawake zinahusishwa na hormone ambayo inaitwa estrogen. Lakini sasa kuna matatizo ya maumivu ya mgongoni. Maumivu ya mgongoni mengi umeona kwa wazee ni kwa sababu ya uwekezaji mbovu kipindi cha ujana, na sasa ni mfumo wa maisha wa ujana, kwa sababu ukitaka kukwepa tatizo kama lile ni inabidi uwe mtu wa mazoezi zuri tu, mazoezi ambao ya kufundishwa, sio mazoezi ya kufanya mazoezi.
Kwa wazee. Kwenye ujana. Aha.
Yani sio mazoezi ya kusema umefanya mazoezi kwa sababu umetembea. Hapana, mazoezi maalum ya kufundishwa. Ulaya wana mfumo mzuri sana, watu wanafundishwa mazoezi mapema zaidi, senta nzuri sana za mazoezi, hata kazini hapa, hata hapa kwenu kazini kuna senta ya mazoezi nzuri kabisa, unaona, kwa sababu watu wanaokaa sana kwa muda mrefu sana na kazi nyingi za ofisini ndio watu wengi sana ambao baada ya miaka 55 60 wakishastaafu kuja kulalamika kwamba mgongo inauma.
Kumbe ameukalia mgongo ujanani.
Kwa muda mrefu sana. Kumbe angeweza kufanya mazoezi maalum, angekuwa anahudhuria katika kliniki maalum za mazoezi.
Je, inahusisha na wazee wengi miguu, viuno?
Okay, kwenye miguu ni kuna maji kama ambayo yanastawisha miguu kwenye zile joint, miunganiko ya miguu yanakuwa yameisha kwa sababu ya uzee. Lakini wale wengi mara nyingi wanafanyishwa mazoezi maalum na wanafanyishwa na kuna baadhi ya utabibu wa kuweza wanasema ya kustawisha maji kwenye zile sehemu za joint. Lakini pia ikishindikana kabisa kama maumivu ni makali, zile miunganiko ya nyonga pamoja na goti inabadilishwa na kitu hii taaluma zinafanyika na zipo, ni dunia nzima zinafanyika. Hata Muhimbili wanafanya, lakini kwa kiwango kidogo, kwa sababu watu hawaelewi umuhimu. Kwa mimi nadhani kikubwa ni kuanza mapema, kufahamu umuhimu, lakini pia kubadilisha kama imeshindikana.
Okay.
Lakini mara nyingi kama umewekeza afya yako vizuri kwenye mazoezi, kuhakikisha kwamba kama maumivu yameanza, kumwona daktari atakwambia step za kufanya. Nyingi sana zinatibika kwa kufanya mazoezi. Huwezi kuamini, ila ni kwa kufanya mazoezi.
Yes, tunaweza tukapata wazee ambao hawaumwi shingo, mgongo, kiuno, unadhani?
Yes. Yeah, tunaweza kupata wazee.
Tukiwekeza afya ujanani.
Yeah, tunaweza kupata wazee tena wa kutosha. Na sio hayo tu, matatizo ya shingo, mgongo, kuna macho, kuna afya za akili, umeona?
Macho.
Kuna matatizo ya meno, lakini meno kuoza, lakini pia meno kuharibika kabisa. Lakini pia na kupata saratani za kwenye meno kwa sababu ya usafi tu wa kwenye meno. Kwa hiyo mimi nadhani kuna mambo mengi sana, shinikizo la damu, mambo ya kuwa na mafuta mengi kwenye mwili, matatizo ya moyo, matatizo ya mfumo wa fahamu.
Kwa inabidi tuanze control ulaji wetu sasa hivi.
Yes, lakini pia swala niweze kusema kwa swala la wazee kuweza, masuala ya kisaikolojia ni mazuri sana kwa wazee, lakini pia kuna swala nzito, swala la mahusiano, la mapenzi. Umeona? Swala muhimu sana, hata wazee nao wapo kwenye hilo swala.
Okay.
Umeona?
Dr. Alex, unachukua masters yako lini?
Mwakani.
Kuna mtu anashangaa kamwili kako kadogo eti daktari. Jamaa achukua masters yake mwakani.
Okay.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana kwa kuja. Bwana, mimi ni Samson Charles. Tukutane tena siku ya kesho.
Hotmix.